Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Gazeti la Ijumaa limezua maswali mengi na kuwashtua wataalamu wa mambo baada ya kuchapisha ilikuwa ni habari inayomuhusu mwanadada Wema Isaac Sepetu right now kuhamia Mbagala, na limedai kwamba sasa hivi Wema Sepetu anakaa Mbagala na hayo ndiyo makazi yake mapya huko Mbagala. Unajua, kwa wale ambao hawaifahamu vizuri Dar es Salaam, cause najua kuna watu wananisikiliza wako Mwanza, kuna watu wananisikiliza wako Nairobi, wako Kenya, wako Uganda, wako Oman, wako wapi, hawaifahamu vizuri Dar es Salaam. Jamani, kuna maeneo ambayo kwa mitazamo ya watu, sio kwamba ndio uhalisia, lakini kwa mitazamo ya watu kuna maeneo ambayo mtu akikaa wanahisi huyo mtu ana wadhifa mkubwa. Kuna maeneo ambayo mtu akikaa wanahisi huyo mtu ana wadhifa mdogo. Kuna maeneo kama Mbagala, baadhi ya watu wanahisigi huenda watu wengi ambao wanakaa kule, sio wote, wanahisigi huenda watu wengi ambao wanakaa kule basi kidogo kipato chao sio kikubwa, lakini sio ukweli. Kuna watu wanaishi Mbagala na wana mkwanja mrefu sana. Kuna watu wanaishi Buza wana mkwanja mrefu sana. Kuna watu wanaishi sijui wapi kwa Mpalange wana mkwanja mrefu sana. So sidhani kama ni sababu tosha kwamba eti mtu akikaa Mbagala basi kipato chake ni kidogo, ila mitazamo ya watu wengi iko hivyo. That's why baada ya gazeti hili kuandika kwamba Wema Isaac Sepetu kahamia Mbagala, watu wengi wametafsiri kwamba huenda labda kwa sababu kipato chake kimeshuka sasa hivi ndio hivyo tena, hana shilingi 100 200, amebakiza shilingi 10 20, that's why ameamua kwenda kuhamia huko Mbagala kidogo kujistili. Wema Sepetu anasemaje juu ya hili swala au hii habari ambayo imechapishwa na gazeti hili la Ijumaa? Amepost kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika ujumbe ufuatao: sina budi bali kumshukuru Mungu ama nene. Akaweka alama ya kuuliza akasema alhamdulillah, right. Akaweka alama ya kuuliza kwa mara nyingine tena akasema have a lovely morning wapenzi. So hajaonyesha kumind wala nini, ni kitu ambacho kimewashtua watu wengi sana. Yeye ameandika ujumbe huo na kuposti hiyo habari ambayo imechapishwa na gazeti hilo la Ijumaa. Maisha yanabadilika, ndo alivyoandika. Naomba nisome kama alivyoandika, nisiongeze chumvi nisipunguze chumvi. Maisha yanabadilika, makazi ya Wema Mbagala yashtua wengi. Yaani watu wanahisi kwa hadhi ya Wema Sepetu anatakiwa kukaa Masaki, anatakiwa kukaa sehemu kama Mbezi Beach, kule ambako upepo wa bahari unapiga. Anatakiwa kukaa mahali kama Posta, anatakiwa kukaa mahali ambapo ni ushuani ushuani hivi, yani mahali ambapo watu hawaombani chumvi. Na kweli nyumba nyingi za kule Mbagala, sehemu nyingi watu wanaombana chumvi. Yani ukiishiwa chumvi unaweza kwenda kumgongea jirani basi akakupatia chumvi, kwa sababu nyumba nyingi haziko ndani ya mageti. Kuna uswahili kidogo kule Mbagala, uombanaji wa chumvi ni kama wote. Sasa watu wanashangaa kwa nini Wema Sepetu kahamia sehemu ambayo watu wanaombana chumvi, lakini ni mitazamo ya watu wengi. Ila uko Mbagala, Buza, wapi, kuna watu wengi sana wanakaa alafu ni vigogo tu na wana mkwanja mrefu sana. So baadhi ya watu wana mitazamo hiyo kwamba mtu akikaa huko ndo hivyo tena, lakini kwa jinsi ambavyo Wema Sepetu ameposti inamaanisha kwamba sio kweli hakai huko Mbagala. Na kuna baadhi ya watu wanasema kwamba hiyo nyumba ambayo hilo gazeti la Ijumaa limeiposti ni kambi ya waigizaji wa tamthilia ya Karma ambayo Wema Sepetu pia ni miongoni mwa waigizaji hao wa Karma series. So sio makazi ya Wema Isaac Sepetu. Sasa Wema anakaa wapi? Anakaa Masaki, anakaa Mbezi Beach, anakaa Posta, anakaa Kinondoni au anakaa wapi? Nadhani majibu yote haya tutayapata kwenye sehemu ya comment. Kila mtu amekuja kuacha maoni yake azi anavyoona kwamba huenda ni kweli Wema Sepetu bana kahamia Mbagala ila anavunga tu kukausha. Wengine wanadai kwamba watakuwa wanamdhihaki tu, wengine wanahisi huenda ni njaa za gazeti hilo la Ijumaa. Hebu naomba nisome maoni ya watu wawili watatu, tunaweza tukapata kitu hapa na tukajua huenda ni ukweli Wema Sepetu kahamia Mbagala au basi still up to now anakaa huko Masaki, sijui Mbezi Beach, sijui wapi, lakini zamani alikuwa anakaa Mbezi Beach. Kuna muda ikasemekana kwamba kahamia sijui Goba, kahamia wapi.
I don't know. Naomba tusome maoni ya watu, kuna kitu tutakipata hapa. Tuanze na huyu anaitwa Udaku Special akasema kwamba kupatwa kwa makazi ya Wema na Wema mwenyewe. Ken Sepetu akasema kwamba wasilolijua litawasumbua, tuseme alhamdulillah. Sawa, huyo ni shabiki wa Wema Sepetu kindakindaki, anaitwa Neema Ndepanya akasema kwamba na kweli shukuru Mungu, maana mengine ya kucheka tu, Yesu wangu, na kwa rezima hii wasamehewe tu, akaweka emoji za kucheka. Lakini hali imekuwa ngumu sana kwa upande wa magazeti, acha waingize kipato baby, maana ni kugawana riziki, au sio? Huyu Neema Ndepanya waga ni mtunzi bila shaka na director pia wa movie nyingi za Wema Isaac Sepetu. Neema Ndepanya alirudi kwa mara nyingine tena na kusema kwamba alafu waache kuiongelea Mbagala vibaya, kwani hawaishi watu Mbagala? Mksiu. Ni msonyo jamani, nimeukopi kutoka kwa Neema Ndepanya. Alisonya msiu. Mimi nakaa Mbagala tangu nizaliwe na maisha fresh tu. Wao wanaokaa huko wanakokuona kuzuri wameongezewa pumzi au utumwa mbaya sana ise. Wanataka kututia dhambi na Kwaresma hii. Msiu. Akasonya kwa mara nyingine tena. Neema Ndepanya anakaa Mbagala na maisha fresh tu, anaomba na chumvi fresh. Sasa nyie ambao mnakaa sijui Masaki, mnaokaa Mbezi Beach, mnaokaa sijui Mbezi wapi, nyie mmeongezekewa na kitu gani? Anaitwa Raibos akasema kwamba hasa kwani hata ukikaa Mbagala sio sehemu, mbona Mbagala kuzuri tu, watu wenye wazifa wao wanaishi huko. Tena kuna majumba, kuna sehemu inaitwa Kijichi, we kama Masaki vile. Masaki jamani ni kuzuri, lakini sio kwamba Mbagala eti hawaishi vigogo. Wanaishi vigogo, na kuna mahali kama Ray Boss alivyosema kwamba kuna mahali panaitwa Kijichi, watu hawaombani chumvi kabisa huko. Anaitwa Godwin akasema kwamba hii ndo Tanzania madam, ila sisi tunakupenda sweetheart wetu. Anaitwa nani huyu? Kuna comment ya mtaalamu mmoja wa mambo hapa, kuna vitu muhimu alifunguka. Anaitwa Kim Snosi akasema kwamba yani nimecheka kwa herufi kubwa da. Yani walimwengu bana, kwa nini hawaulizi jamani, tuambiege ukweli, sio wanajiandikia tu. Sawa, gazeti la Ijumaa mngemuuliza nani huyu Kim Snox, mngepata ukweli. Anaitwa Samueli Maleko akasema kwamba ila Wema, maisha ya Insta ndo yanakuponza, yamekuponza. Ungekuwa ndo mwanamke tajiri zaidi Tanzania, sema ukuwa na hiyo akili, kila ukipata pesa unachezea kwenye vitu vya kijinga kama birthday na kutunza mashosti, alafu sasa wote wamekukimbia. Ila hujachelewa kuanza upya. Yanahisi huenda Wema Sepetu bana kaishiwa na vitu vingine kama hivyo. Sio mimi Dosimba nimesema Wema Sepetu kaishiwa, ni maoni ya Samuel Maleko, maana mchelewi nyie timu Wema Sepetu kunishambulia mitandaoni. Anaitwa Nixon Stambuli akasema eti majirani washindwa kujizuia kuamini ila magazeti jamani. Anaitwa Eric Timoth anasema kwamba muhimu wai tu, mengine achana nayo. Love matters more than material things. Anaitwa mtabibu akasema kwamba asiyejua maana usimwambie maana, mwisho watasongamana, ila shtakia asali sumu imekuwa tamu. Uterevusha wajinga wasiokuwa na thamani kwako, sababu ameandika misamiati mingi jamani, afu wataalamu wa mambo tutakage mambo ya misamiati, inabidi uflow direct alafu mambo yawe wazi, sio? Anaitwa Gadi anasema kwamba yani kambini pamegeuka kuwa home, kumbe umbea hawauwezi hawa. Bebe waambie una nyumba tatu za ghorofa na zote zina furniture ndani, waende wakazipige picha pia, zote zina furniture ndani. Sawa. Anaitwa Nachgirl akasema kwamba kwani na wahusu nini? Mimi nikajua unalala kwenye mti, kumbe Mbagala. Jamani, so hiyo ndo habari ambayo imezua gumzo kwa watu wengi sana. Kuna huyu wa mwisho anasema makazi yako yamefanyaje tena Madamu Wema Sepetu, au yamejaa maji? Ila bongo jamani, hatari. Jamani, nimewaambia kwamba kitu ambacho kimewafanya watu wengi au wataalamu wengi wa mambo hii habari kuwa kubwa kwao ni baada ya kusikia Wema Sepetu anakaa Mbagala. As nilivyokuambia before kwamba kwa wale watu ambao ni wageni wa Dar es Salaam, Mbagala ni sehemu ambayo watu wanaaminigi wanakaa watu wanaombana chumvi, yani watu ambao hawana wasifa mkubwa, lakini ni mtazamo wa watu, sio uhalisia. Kuna watu Wana mafedha yao, kuna watu wako vizuri sana kiuchumi and still wanakaa huko Mbagala. Ila according to hii habari inaonyesha dhahiri kwamba Wema Sepetu hakai Mbagala, lakini hiyo nyumba ilikodiwa tu kwa ajili ya kambi, ilichukuliwa kama kambi ya waigizaji wale wa Karma series. Naomba nisiongee sana, ni wakati wako sasa wa kuandika chochote kitu. Hebu drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Jina langu naitwa Middlesimba, till the next time.